Tena. Ambiwa kuja tarehe fulani. Nafikiria hiyo ndio Mungu anaenda kuniachilia. Oi, kijana ndani tena. Bwana asifiwe. Wakati wa Mungu ulifika. Nilikuwa namkumbusha mambo mengi. Mungu, kumbuka yale nishakufanyia. Nikamkumbusha mpaka zikaisha zote. Nikakumbuka siku moja my dad aliaga tukiwa vijana wadogo. Sasa tuka half kutoka nyumbani tukuje Nairobi. Shosho akabaki kwa peke yake. Na sababu tulikuwa tumehama kutoka mahali tulikuwa tumejenga zamani tukaenda mahali pengine mapya, Shosho alikuwa na woga. Akatutumania huku sikai peke yangu. Mimi nikatoka mahali nilikuwa nafanya kazi nikarudi nyumbani. Hata hiyo nilikumbusha Mungu. Nikamwambia kumbuka tu nilienda kukalisha shosho nikiwa pale gerezani. Mungu ni wa ajabu. Hata kama umehukumiwa kukufa, hiyo sio kitu kwa Mungu. Unaweza kuwa shetani amekupangia mambo mengi, lakini ukimngoja Mungu mambo yako itakuwa salama. Nataka tujifunze mambo saba, sita ama saba ambayo unastahili kufanya wakati unangoja Mungu. Ya kwanza, tunafaa kuwa watu wa kuomba sana. Sio kungoja Mungu tu ati sababu Mungu anajua uko, anajua chenye unataka, inafika ni wakati wako wa kurelax, Mungu akuje akutendee venye unataka. Tunafaa kuomba Mungu atuonyeshe directions. Unafaa kupita ama unafaa kuangalia njia gani, ndio yale mambo unayofanya yote ikuwe inamfurahisha Mungu. Tunafaa kuomba Mungu atuondolee mambo, mashida zote zenye ziko ndani ya maisha yetu. Bwana asifiwe. Wakati unamgoja Mungu, unaweza ona ni kama hasikii ukiomba. Unaweza shindwa, huu Mungu kwani anakujaga wakati gani? Lakini wakati Mungu anakuja, anakuja anakutatulia mambo yako yote. Proverbs 3 verse 5. Proverbs 3 verse 5. Kuna mwenye amefika hapo? 3 verse 5. Neno linasema hivi: Trust in the Lord with all thine heart and lean not unto thine own understanding. Bwana asifiwe. Neno linasema tumtumainie Bwana na moyo zetu zote. Tusijiongoze kwa maisha yetu, bali tuwe tunamtegemea Mungu kwa ile mambo yote tunayofanya. Bwana asifiwe. Ni umuhimu ama ni kawaida ya mwanadamu, asubuhi ukiamka unashukuru Mungu, unajiachilia kwa Mungu, unamwambia siku ya leo Baba, nimeipeana mikononi mwako. Wakati unajipeana kwa Mungu, mambo yako hata ikitendeka hujuangi. Ukijiachilia tu kwake, utaona tu mambo yako inafunguka, mambo yako inafunguka tu, mambo yako inafunguka tu. Jana nilikuwa nimeenda kazi Lake Magadi. Wakati nilimaliza kazi yangu kitu saa 2 saa 3 usiku, nikaanza safari ya kurudi. Nikiwa katikati ya Lake Magadi, gari yangu ikavunjika chuma inaitwa ball joint. Lake Magadi usiku, hakuna spare parts, hakuna mechanic, na gari imeng'oka mguu. Na leo ni mimi mwalimu wa Bible study. Nikaambia Mungu, ni wewe tu natumainia. Hata kama imekataa, Mungu, kesho Ndio ile kitu umeweka ndani yangu niweze kuiachilia. Bwana asifiwe. Niling'ang'ana sana hadi saa 5 za usiku, ndio nilipata msaada, nikatengeneza gari na nikaanza safari. Ile kitu ilikuwa imetokana, inafaa ikitoka si ya kuchoma, ni ya kurudisha ingine. Mimi nilitafuta mtu wa kuchoma, nikamwambia shikanisha hii chuma na hii, lazima niende Nairobi. Bwana asifiwe. Chuma ikashikanishwa. Barabara ya Magadi imejaa mashimo ajabu, gari iko na mzigo, lakini kaambia Mungu lazima nifike Nairobi. Nikapigia my wife, kamwambia kumeenda hivi, kumeenda hivi, na kesho ni mimi niko kwa madhabahu. Kaniambia Mungu ako na nguvu. Nimekuja pole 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 pole, nimefika kwa nyumba saa 10 na nikashukuru Mungu, nikamwambia kweli hujainiacha, nimepitia mengi na hujainiacha. Wenye washaienda Mai Mahiu, Lake Magadi, kutoka Magadi hadi Kitengela ni msitu tupu, milima, mashimo, gari iko na mzigo. Kaambia Mungu, we unanijua, nitaenda nishukishe mzigo, nitaenda kwangu na kesho nitakuwa kwa madhabahu. Bwana asifiwe. Kumtumainia Mungu. Nikajiachilia kwake, nikamwambia hata ball joint itokane, hata ikuwe ni nini. Iliakishia taa ya mafuta nikiwa mbali sana, kaambia utaenda, utapanda hizi milima, utafika Nairobi. Na sikuwa na shida ingine yoyote. Nilikuja, nimefika saa 10, nikaoga na nikaambia Mungu ni wewe tu, mi sina lingine, nimejiacha kwako. Kitu ya pili tunafaa kujifunza wakati tunamngoja Mungu ni kusoma Biblia. Read the Bible. Wakati unasoma Biblia inakupatia mwelekezo wa maisha yako, ama unakuwa na unamjua Mungu zaidi. Wakati mimi saa zingine nasoma Bible najiulizanga, mbona hizi maandiko zimeandikwa hivi? Mbona saa zingine sishikanishi? Lakini nasikia tu nataka kuendelea. Nikisoma hii natafuta ingine inafanana. Kama sijashika hii natafuta ingine inafanana na hiyo, na Mungu ananisaidia zaidi. Namba ya tatu ni trust God. Kutrust God, unaweza allow God afanye kazi ndani ya maisha yako. Namba pili, unaweza trust God na akuprovidie chochote unahitaji kwa maisha yako. Bwana asifiwe. Mi saa zingine maisha yangu saa zingine ni ushuhuda. Ni vile sijaipata nafasi. Naendaga kuamka kitu inanirusha chini, usiseme leo. Naenda kuamka naona mwingine ameamka, anasema hiyo si siku yangu. Bwana asifiwe. Siku moja nikiwa mahali nafanyia kazi, niligoja customer hadi saa 11 kutoka asubuhi. Na mimi town nafikaga mapema, watoto wakitoka kwenda shule tunatokaga na wao. Bwana asifiwe. Usingizi sio sina, lakini siipendi. Lakini wakati naipenda nalala kabisa. Nikiwa pale kazini nimegoja kazi na haijapatikana. 5 imefika wakati maduka za kwetu zinafungangwa. Nimekaa kwa gari hivi najiuliza, narudi kwa nyumba na sina pesa, itakuwaje? Mbele yangu kulikuwa na lori pale juu imeandikwa I'm the provider, kitu kama hiyo. She. Na hiyo jina nikaisoma sana. Kama Mungu wewe ndio una provide, mbona leo sikupata? Sitoki huku town kama sipati chenye nilikujia. Bwana asifiwe. Sikumaliza dakika 3, maduka zimefungwa. Mahali mimi nafikiria ati hapo ndipo naweza pata kazi, nikapigiwa kazi. Ngire Mwangi, uko wapi? Pia mimi niko town sijaenda. Kuja na gari mahali fulani. Bwana asifiwe. Ile kitu ilikuwa Inanihuzunisha moyoni mwangu, nitarudi nyumbani aje bila kitu? Na hiyo siku sikuwa nimepata pesa hata ndururu. Nikaona Mungu akiprovide. Bwana asifiwe. Number 4, be patient. Wakati unangoja Mungu, wacha haraka. Wakati unangoja Mungu, wacha kuyubayuba. Daudi alisema, nilimgoja Mungu. I waited. Wacha nisome niseme ile kitu haiko. Psalms 40. Nani atanisaidia? Kuna mahali Daudi alisema, nilimgoja Mungu. Psalms 37. Mungu anisaidie. Na Gikuyu yugaga gweterera ndetereire Jehova o ũguo ngirĩrĩirie. Psalms 40, yeah. Nilimgoja Bwana kwa saburi, akaniinamia, akakisikia kilio changu. Bwana asifiwe. Biblia inatufunza kumgoja Mungu bila haraka. Na wakati unamgojea Mungu, atakutana na mambo zako zote. Ile kitu ulikuwa unaona kama ni mzigo kwako, Mungu anakuja kuitoa na akuinue kiwango kingine. Bwana asifiwe. Number 5, serve others in love. Praise God. Heri ningesoma. Kizungu ilinitatiza kidogo. Serve others in love. Praise God. Wakati mwingine unaweza fanya kitu ufikirie hiyo kitu imeishia hapo. Praise God. Lakini wakati unatenda mambo mazuri, hakuna wakati Mungu atakuja kukuacha. Ningependa tuangalie kitabu inaitwa 11 verse 1. 11 verse 1 inasema hivi: cast thy bread upon the waters, for thou shalt find it after many days. Praise God. Ati utupe, na msisikize vile nasema sana, lakini kulingana na vile nimesoma, Mungu afafanulie. Ati utupe mkate yako ndani ya maji. Praise God. Wakati nilikuwa nasoma hii maandiko, nikakuja kujua ama Mungu akaniweka kitu ndani yangu ama akanifunulia kuhusu hizi maandiko. Cast your bread. Unaweza saidia mtu ufikirie hiyo mambo imekwisha. Sana sana hawa youths. Kuna kijana mmoja saizi nafunza kazi, na ninamfunza kazi na ile kitu na ile pesa napata namlipa, na ni kazi namfunza. Kitu moja nilikuja kujifunza na hii maandiko ni kuwa wakati unatenda mema usitarajie yenye itakufuata ama ni mambo gani itakuja baada ya hapo. Wewe fanya vile unafanya, uachie Mungu, na Mungu ndiye atajua vile atadili na wewe. Huyu kijana mi sijui kesho itakuwa namna gani. Kuna picha moja, nitoke kwa huyu kijana, hiyo ni mambo ingine. Kuna picha ingine niliona mzazi amebeba mtoto yake wa Miaka kama 20, huyo mtoto alikuwa amebebwa akivukishwa barabara, naye ndiye anashika mzazi mkono anamfikisha barabara. Praise the Lord. Ina maana gani? Wakati umesaidia mtu ama wakati umeshikilia mtu, hujui kesho atakupata ukiwa hali gani. Bwana asifiwe. Ukisaidia mtu usikuje kutarajia mazuri ama usikuje kuona vile umefanyia hata yeye anafaa kukufanyia hivyo. Wewe tumbukiza tu hiyo mkate kwa maji. Mkate, mfano ya mkate ni kitu moja. Mkate haiharibikagi kwa haraka. Praise God. Mkate ukiifunga kwa kikapu uende nayo, unaweza itumia leo, unaweza itumia kesho ama after 5 days. Na wakati umejibebea hiyo kitu wewe ndiye itasaidia. Wakati umeshikilia mtu, anaweza kosa kukuja direct kwako, we akusaidia we mwenyewe. Lakini hujui kizazi chako miaka inayokuja nani atakushika mkono. Praise God. Number 6, seek community. Praise God. Na njia ingine, invite others to pray with you. Kuna wakati pastor anatuambiaga tushikane mkono, uniombe nikuombee. Bwana asifiwe. Hii kitu inakuwaga na nguvu sana. Kuna mambo unaweza jiombea na ukose kukamilisha maombi. Praise God. Lakini wakati mmeshikana na mtu mwingine, mnaweza enda mbali kwa maombi. Praise God. For example, tunakuwaga na home churches. Hii kitu yote inakujaga sababu ya maombi. Si ati huwezi ombea kwako wewe peke yako na Mungu asikie. Praise God. Lakini wakati mumeenda mkashikana wawili watatu, hata kulingana na neno la Mungu inasema wakati wawili watatu wameungana, Mungu anakuanga hapo. Praise God. Tunafaa tushikiliane kwa maombi na Mungu atatubariki. Bwana asifiwe. Number 7, surrender to God's will. Praise God. Surrender to God's will. Saa zingine unaweza jiona kama wewe unajiweza, kisha na maana unapata chakula, unapata chochote unahitaji, na unaweza ona kama kile uko nacho ni nguvu zako. Lakini wacha niwaambie, hata kama uko na nini, unafaa kujiachilia kwa Mungu. Praise God. Unamkumbusha ama unamlilia Mungu, sababu kesho hujui itakuwa namna gani. Kuamka kwetu siku ya leo haikuwa ni nguvu zetu. Maybe jana wakati gari ilikuwa inatukana mguu, ningekuwa mahali pengine vile naongea saa hizi, ama singekuwa mahali hapa, lakini sababu ya Mungu na kujiachilia kwake. Saa zingine mimi naambiaga Mungu, vile nafanya sio kwa nguvu zangu, vile naenda kufanya kazi si kwa ujuzi yangu. Kuenda safari na kurudi inagharimu mkono wa Mungu, na sana sana ukijiachilia kwake. For example, mimi nafanya kazi ya jua kali. Nikitoka kwa nyumba sijuangi nitaenda kufanya nini, lakini huwa naambia Mungu, wewe ndio unajua sababu ya siku ya leo. Praise God. Kuamka kwangu kwenda town, naenda nakaa kwa gari tu, kazi na mahali tu Mungu atataka niende. Nikiamka sijuangi naenda kufanya kazi gani. Praise God. Lakini Mungu hakuna kitu hajui. Naambianga watu wakisema ai, kumekauka, yenyewe kumekauka, lakini Mungu hakauki.
Kiwi. Wakati unasema kumekauka na wakati mwingine amejiachilia kwa Mungu, hiyo ni mambo mbili tofauti. Mi wakati sina kitu ya kufanya, naingia TikTok naona hainisaidii, naingia Facebook ni siasa, nachukua Bible. Hata sina form tu, nafungua chapter moja na nakumbusha Mungu, hata kama nasoma Biblia nilikuja kazi, nionekanie. Nyuma yangu kuna watoto wananihitaji, nyumba yangu kuna bills nafaa kusimamia, niongoze. Na hakika Mungu ananionekania. Praise God. Nilikuwa nataka tuguze kidogo steps tatu za kutrust Mungu. Kitu ya kwanza inaitwa running from evil. Praise God. Wakati unamngojea Mungu, unamuomba akuondoe, akuehererie, aeke kando mambo yote ambaye haimfurahishi. Praise God. Mungu akusaidie utembee na uwepo wake. Saa zingine unajikutanga mahali watu wanaongea mambo ambayo haifurahishi Mungu na uko katikati ya wao, ile mambo wanaongea uko hapo, lakini huwa naambia Mungu nisaidie nisiongee. Wanaongea matope, lakini nisaidie tu, sababu zile mambo wananena, tuseme Pastor Ben anikute katikati ya wale wanaongea hivyo, anaweza shangaa na huyu ndugu mienendo yake namna gani? Lakini naombaga Mungu sana sana ninyamaze kimya, sababu wengi wao ni wenye tunafanya kazi na wao, wengi wao hawamjui Mungu, wengi wao wanaweza ongea chochote tu kama mwanadamu. Anaweza ona mwanadada amepita hivi aseme gai gai gai, iliyokuwagira ati chakula iko sawa. Sasa Mungu atusaidie. Na sababu uko na macho utajikuta hata umefanya hivi, lakini unakumbuka Mungu ni mwema. Kitu ya pili, put God first in your life. Put God first. Ni kawaida yetu wakati kama tunaenda kukula, unaonanga hata kama mko na mtoto mdogo anaobesha chakula. Kwa nini? Hata anajua kuna Mungu na anafaa amweke mbele ya mambo yake. Na sisi je? Sisi tumeona mambo mengi, tumepitia, tuko na ushuhuda. Mbona tusiweke Mungu mbele ya mambo zetu? Praise God. Wakati unafikiria mambo ya kesho, unaweza ona kama ni wewe utafanikisha mambo zako, lakini huna nguvu. Hata kama uko na savings, mambo ya kesho iko mikononi mwa Mungu. Tujiachilie kwake na atatusaidia. Ya mwisho, listening to the Holy Spirit. Praise God. Unaweza kuwa ukiona mambo yako saa zingine inaenda vizuri, ufikirie ni wewe. Saa zingine kusikiza Roho Mtakatifu ni kitu ya busara sana kwa maisha yetu. Kuna wakati sisi tukitembea hivi tukiwa vijana, ukienda hivi unasikia nywele imesimama. Na sisi tulikuwa tunajua nywele ikisimama usipite hapo. Siku anajua Mungu anaweza pitia njia mingi akikuondoa kwa mambo zingine. Saa zingine unaweza fika kwa stage uangalie hivi useme hii gari mimi siendi nayo. After muda kidogo unapata kuna kitu imefanyika. Maybe ni Mungu alikuwa anakuongoza, anakuambia hufai, anakuepushana na mambo zingine.
Na wakati tunaomba, tunaombaga tukijua Mungu ako na nguvu ya kila kitu. Na sioni kama unaweza enda mbele za Mungu kuomba na ukatae kusikiza vile Roho Mtakatifu anakuongoza. Bwana asifiwe. Saa zingine mimi naitiangwa kazi naiona ikiwa ya kisirani, nasema siendi. Sijui kama ni Roho Mtakatifu ananiambianga wachana hiyo kazi. Unaweza nipea kazi kama mahali tunafanyanga na 5K, nikwambie 15,000. Niambie toka, siwezi fanya kazi na wewe. Lakini sikuambii hivyo. Hata ukipatia 15,000 tena nitakupa nikudanganye, tajiri amekataa. Kuna mtu niliambia tajiri amekataa. Akaniambia kwani amekataa akiwa ndani yangu? Wewe ndiye tajiri na unaambia tajiri amekataa. Nikamwambia hapana. Wakati tukifanya kazi, tunafanya kazi tukiwa chini ya watu wengine. Na mimi sioni kama nitaendelea na hiyo kazi yako. Mimi ndani yangu nasikia hii kazi sikatai. Na mimi sitakagi kujilazimisha. Ikikataa imekataa. Mimi nikikataa imekataa, hata unipe pesa ngapi, wacha ikae. Nakuwaga na shida moja ya kusema hapana. Lakini nitakuja nikuibishe vile hatutaelewana. Praise God. Tujifunze kusikiza Roho Mtakatifu na maisha yetu itabadilika. Praise God. Nasikia moto.